TFS ni wasimamizi wa rasilimali za misitu na nyuki hapa nchini.
Kwa majina ninaitwa Shadrack Kavenuke, ni mfanyakazi wa TFS kituo cha mbegu za miti Morogoro. Leo ninataka nikuoneshe njia na hatua za kufuata unapotaka upande mti. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa nitaonesha namna tunavyosafisha na kuandaa shimo kwa ajili ya kupanda huo mti. Sasa tumekwisha maliza kusafisha eneo letu. Hapa hatua inayofuata ninachimba shimo lenye upana wa futi 1 na urefu wa futi 1. Sasa baada ya kuandaa shimo, kabla ya kupanda ni lazima tuondoe kiriba, ambapo utakata, utaondoa kiriba. Na wakati wa kuondoa kiriba ni lazima uwe mwangalifu kuhakikisha kwamba huu udongo hautoki na hauachani na mizizi. Hatua inayofuata tunaupanda mti. Tutapokuwa tunaupanda mti, tutafukia ule udongo wa tabaka la juu kwa sababu ndio udongo wenye rutuba ya kutosha. Sasa tumeshamaliza kupanda mti. Baada ya kupanda mti wetu ni lazima tushindilie vizuri. Cha kwanza kabisa, sababu ya kushindilia ni kwamba tunazuia hewa ambayo inaweza ikapenya na kwenda kusababisha mti wetu kukauka. Lakini pia tunaufanya mti wetu uweze kukua vizuri ukiwa umesimama wima hata pale kunapokuwa na mvua kali yenye upepo. Kwa hiyo tunashindilia. Sasa tumeshamaliza kupanda mti, labda nitoe maelekezo kwa ufupi kuhusu aina ya mti ambao tumeupanda. Aina ya mti ambao tumeupanda ni mti kwa majina ya kisayansi unaitwa Trichilia emetica, kwa Kiswahili ni mti maji au unaitwa mdodoma. Kazi kubwa ya huu mti, kwanza kabisa ni mti wa kivuli, lakini pia ni mti wa vyanzo vya maji. Mti huu unapandwa maeneo yenye ukame, lakini pia unapandwa kwenye vyanzo vya maji. Cha kwanza kabisa unasaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo, lakini pia wakati unazuia mmomonyoko wa udongo unalinda kile chanzo cha maji ili kisiweze kupoteza maji mengi kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo ndugu watazamaji, ninawakaribisha sana katika kituo chetu cha mbegu za miti Morogoro, uje upate miti bora, na utakapokuja hapa hutanunua mti tu, lakini pia tutakupa na elimu jinsi ya kuupanda ule mti. Tukazane kupanda miti katika msimu huu wa mvua. Miti ina faida nyingi, tupande miti. Miti ni mali, misitu ni uhai. Tanzania ya kijani inawezekana.
Imetolewa na kitengo cha habari na mawasiliano, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS.